Habari za siku ya leo mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Kwenye chaneli hii huwa hatukati tamaa, kwenye chaneli hii huwa hatupoi, kwenye chaneli hii huwa hatubaki nyuma. Kila siku tunakuja na mambo mapya kabisa kwa ajili yako wewe ambaye upo katika familia hii ya Mr. Over. Kama wewe ni mgeni, subscribe hapo ili vipindi visiwe vinakupita. Like, comment na kushare. Tuwe wote pamoja. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye chaneli hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu beti. Hapa kwenye skrini yako kuna huu mkeka. Huu mkeka umechanika, lakini sasa nataka nikuoneshe mkeka huu. Mkeka huu ulikuwa una odds ngapi hizo? 5,090. Mkeka ulikuwa una odds 5,090, ambapo sasa ulikuwa mkeka huu ukiweka kama hii ambayo imewekwa hapa 466 zilikuja 6,500,000 na machenji. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini mkeka huu ulikuwa una odds nyingi sana na haujaleta matokeo. Ngoja tuangalie. Mkeka huu ulikuwa una game 47. Mkeka ulikuwa una game 47. Tuangalie zilizo loss ni ngapi. Alafu nikwambie sasa au nikupe chimbo ambalo litakusaidia wewe kupata mikeka yenye odds kadhaa na mambo yakawa mazuri. Tuangalie zilizo loss. Tunaanza ya kwanza hiyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zimeloss 10. Sasa hebu tupige hesabu. Hizi game zote zilikuwa ziko 47. Alafu zimeloss 10. Zimeloss 10. Tunakuja kupata mechi ambazo zimewini ni 37. Mechi zilizowini ni 37. Kwa hiyo kuna advantage kubwa sana. Kama ninavyoongea kila siku kwamba mkeka wa uhakika ni ule ambao una loss kidogo, una win sana. Mahesabu haya pia yapo hata katika game ulizozichagua. Kama ulichagua game 10 zikalosi 2 alafu 8 zikawini, ina maana huu mkeka ulikuwa ni wa uhakika. Sema tu bahati mbaya imetokea. Kwa hiyo usikate tamaa, kesho unarudia tena. Lakini kama umepata game 10 zikawini 4, 6 zikalose, basi jua kabisa huu mkeka ulikuwa sio wa uhakika, ulikuwa ni wa uongo kabisa. Sasa huu mkeka ulikuwa una game 47, odds zake zilikuwa 5,090, alafu game zilizochanika ni 10. Ina maana game 37 zote ziko winning. Ina maana huu mkeka ni wa uhakika. Sasa huu mkeka niliupata wapi? Nataka nikupe chimbo na wewe leo ili uweze kupata mkeka huo. Lakini ninapokupa ili chimbo, pengine unaweza kuwa unalijua kwa sababu haya mambo yote yako mtandaoni, na kama vile tunavyojua watu wengi wanatembelea mtandaoni, usikute kuna hichi kitu ulikutana nacho ila ukawa tu labda ukijui. Sasa leo hebu acha nikuoneshe. Twende kwenye Google. Twende kwenye Google. Ukishaenda kwenye Google hapa uta search. Hebu search ya maneno bwana. Andika free codes for BetPawa todays. Free code for BetPawa todays. Ukiandika hilo neno search. Ukisha search zitakuja hizi mbili. Kuna hii hapa na kuna hii hapa. Japokuwa zote zinafanya kazi pamoja, lakini kuna utofauti kidogo. Sasa sisi tutatumia hii ya juu.
Utakliki hivyo itakuja hivi. Japokuwa tumeandika BetPawa, lakini humu kuna kodi mbalimbali, kuna makampuni yote ya kubeti humu. Kuna XBet, kuna KingBet, kuna WasafiBet, kuna SportPesa, kuna SportBet. Yaani hizi kodi zote, hizi kodi ni zote zinapatikana humu, japokuwa tumeandika BetPawa. Sasa kuna hili tangazo. Hili tangazo linapokuwa linatokea, usilikate, maana ukilikata linakuhamisha kabisa kwenye hii website. Kwa hiyo tangazo hili usilikate. Wewe cha kufanya, shuka tu taratibu taratibu, kwa kuwa huku chini zinaonekana. Ya hili tangazo bwana linaboa, lakini sasa ukilikata unapotea kabisa. Japokuwa huku chini panaonekana huku, basi wewe angalia huku chini. Sasa ukishafika hapo, kama wewe ni wa BetPawa, nikwambie tafuta game yenye odds kuanzia 20 kushuka chini. Tafuta kodi yenye odds kuanzia 20 kushuka chini. Kwa mfano tutafute hapa, tushuke chini, tunatafuta BetPawa, tutafute BetPawa. Okay, tutafute BetPawa hapa. Okay, hebu tuanzie hii hapa. Hii hapa ina 16. Tuchukue hii hapa. Hii hapa ina odds 16.3. Kodi hizi hapo. Sasa tunazichukua hizi kodi tunazipeleka BetPawa, tuangalie mkeka umekaaje. Kwa hiyo tunaenda BetPawa, tunaziandika hizo kodi sasa, inabidi tuzikariri. Unazikariri 55YW, 55YW, nakuja tena VN6, VN6. Kuna mtu bwana. Okay, baada hapo utalodi. Ukisha load mkeka huu hapa unakuja. Huu mkeka una odds zimepungua kidogo, una odds 15.28. Umeona huu mkeka? Huu mkeka ukiuchukua, kama mimi nimechukua game 47, zimewin game 37. Ina maana sasa ukichukua game hizi chache kama hizi, hapa ziko ngapi? Ni game ngapi hizi? Okay, ni game 12. 1 2 3 4 5 6 7 8. Game 8 zina odds 15. Ukichukua hapo ukaweka, labda tu itokee kufeli. Lakini mimi nimefanya utafiti, odds ndogo kama hizi zinatoa sana. Zinatoa sana. Basi hili ndio chimbo langu leo. Hili ndio chimbo langu leo, nimependa na wewe nikuelekeze. Chimbo hili pengine unalifahamu, lakini chimbo hili lina, labda nikufafanulie kidogo. Hili chimbo ni group. Ni group la watu wote ambao wanabeti. Watu wote wanaobeti, hili ndio grupu lao. Kwa hiyo ni nchi mbalimbali, kuna Nigeria, Uganda, Congo, Tanzania, South Africa, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. Yaani manchi kibao, wale ambao ma king bet ndio wamejikusanya, wakatengeneza kundi, wakawa wanashare mikeka yao. Kwa hiyo mkeka unaochukua hapa, jua kabisa kwamba kuna mtu amesha bet, yani king bet yule amesha bet. Kwa hiyo sasa, hebu wewe kama unatumia Sportbet, kama unatumia BetPawa, kama unatumia Sport sijui KingBet, sijui Wasafi, sijui humu kuna makampuni mengi sana na kodi zote zipo. Kwa hiyo sasa hebu tuangalie kodi nyingine. Tumepata hiyo kodi moja, tuangalie kodi nyingine. Unaweza ukawa unaangalia hapa ama unaweza ukawa unaangalia hata hapa. Kwa sababu hili tangazo ukilikata tu hili tangazo linakutoa kabisa kwenye website hii. Kwa hiyo usilikate hili tangazo, weka maanalo hivyo. Okay, hapa kuna hili game. Haya, hapa hebu tuangalie zile, tuangalie hii japokuwa ina 23, hebu tuangalie hii yenye 23. Watu ipandishe juu, tuiangalie kwa juu hapa. Tuiangalizie kwa hapa juu. Okay, tuiangalie hii hapa. Hii hapa ya BetPawa ina odds 23. Tuiangalie nayo imekaaje. Twende tukaandike kodi hizo.
Tuandike hizo kodi namba, tuandike kodi namba hizo CLB4, CLB4, F83, F83. Una load hapo. Ukisha load mkeka unakuja kama huu hapa, una odds 20 ya huu mkeka bwana. Ukiuchukua huu mkeka ukaweka zako hela hapa, mimi na asilimia kibao tu ushindi utaupata. Basi hebu tufanye hivi leo, chimbo ndio hili hapo, tafuta mkeka, tafuta kodi kulingana na sehemu unayotumia, alafu mambo yataenda vizuri kabisa.